Karibu tena mtazamaji, sasa tukiwa tunaingia katika sehemu yetu ya Suala Nyeti, na usisahau kwamba leo ikiwa ni siku ya Jumatano tunajadili masuala ya afya na pia tunajifunza mawili matatu kuhusu huduma ya kwanza. Baadaye, kabla ya kukamilisha taarifa hizi, tutakuwa tunajifunza jinsi ya kumhudumia mwanamke mjamzito anaposakamwa na kitu kooni, labda chakula au peremende au maji. Utamhudumia vipi anaposakamwa na kitu kooni? Usipitwe na sehemu yetu ya huduma ya kwanza. Na sasa tunaingia katika mahojiano yetu tukiwa naye Daktari Paul Mwaniki ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa wanafamasia nchini. Karibu sana.
Asante sana.
Nadhani nyinyi pia mko kwenye mgomo.
Ya, katika Pharmaceutical Society of Kenya karibu nusu ya wale members wetu wanafanya katika serikali, nusu hiyo ingine iko labda private sector.
Kwa hivyo nani anasambaza dawa iwapo wako kwenye mgomo?
Sasa kama wako kwa mgomo, hakuna wanafamasia katika zile hospitali. Sasa kama hakuna wanafamacist huko, basi hakuna dawa zinafaa kuwa pale ama kusambazwa ama kupatiwa wagonjwa kama hao madaktari hawako.
Kwa hivyo huwa ni vipi kutoka kwa nyinyi kama wanafamasia hadi dawa inifikie mimi kama mgonjwa? Huwa taratibu ni zipi ambazo zinafuatwa?
Kwanza kuna zile kampuni zinatengeneza dawa. Kuna zile dawa zingine zinakuwa imported, zinatoka katika nchi za ng'ambo. Sasa zikishaletwa na wale wana manufacture, wale wanatengeneza wanapatia wale wholesalers. Wale wholesalers wanapatia wale tuseme retail. Na kama ni katika hospitali za serikali, labda zile idara kama KEMSA ama KEMSA inanunua zile dawa, hizo dawa zikinunuliwa zinanunuliwa kutoka kwa zile makampuni ambazo zinatengeneza dawa, na hizo wale wako pale wanatengeneza dawa ni wanafamasia. Na zikitoka hapo zikienda kule KEMSA, KEMSA si ati ni nyumba tu. KEMSA ile ni mahali ambapo wale tuko na members wetu wale wanafanya huko, wakisha wanazipokea zile dawa, na wakipokea hizo dawa wanaangalia ziko katika hali mzuri, zinapimwa kwanza, zinapelekwa kwa lab, zinapimwa. Zikishapimwa zinaonekana ziko sawa vile zililetwa, then zinatumwa katika kwa wale wanafamasia, wana members wetu ambao wako katika zile hospitali kama ni za district hospital ama zile zilikuwa inaitwa provincial hospital ama level 1, level 5 ama 4. Zifika pale ule mwanafamasia hapo anazipokea, na akishazipokea anahakikisha zimewekwa mahali pazuri katika ile temperature ama zile condition inafaa. Na sasa wagonjwa wakija wanazipata pale, na ule famasia ndo anakaa hapo, anapatia ule mgonjwa zile dawa vile imeandikwa, anamwelezea vile atakunywa na nini hafai kufanya katika wakati wanakunywa zile dawa.
Na dawa husambazwa baada ya muda gani mahospitalini?
Dawa huwa zinasambazwa throughout. Ni vile kama unafanya hospitali fulani, kama mimi ni mwanafamasia nafanya hospitali fulani ya serikali, nikiona zile kiwango ya dawa, tuseme kama ni dawa za malaria zinaenda kufika kiwango fulani, unaona zina karibu kuisha, basi nafanya zile order inaletwa zingine. Hakufai kukua kwa wakati fulani hakuna dawa.
Kwa hivyo
So hakuna muda fulani ati ndio dawa zinasambazwa throughout kutegemea vile zinatumika na wagonjwa.
Kwa hivyo tangu mgomo kuanza siku 21 sasa hakuna dawa ambazo zimesambazwa katika hospitali za humu nchini?
Kuna inaweza obvious, kuna zile dawa kabla mgomo uanze zilikuwa katika yale mahospitali. Inamaanisha kwa sababu katika siku 23 hakujakuwa wale wanafamasia kule, hatujui ile hali hizo dawa ziko. Na pili, kama kuna wagonjwa wanapewa hizo dawa, hatujui wanapata hizo dawa kivipi, na kama wanaelezewa vizuri vile wataenda kutumia zile dawa. Na kwa kisheria haifai hizo dawa zituguzwe na mtu mwingine kama wale wanafamasia hawako.
Kwa hivyo huenda mwananchi anapokea dawa labda kupitia maagizo ambayo hayastahili, au dawa ambazo huenda zimepita muda.
Yeah, inawezekana hivyo kwa sababu wanafamasia ndo wale, hata ile prescription ikiandikwa na daktari, wanafamasia ndo wanaangalia hiyo prescription kama imeandikwa vizuri. Saa zingine madaktari wanaweza kuwa wamefanya makosa, alafu anamrudishia yule daktari, wana discuss, anarekebisha, ndo anakuja anapatia ule mgonjwa, anapanga zile dawa vile zinafaa, anaandika vile inafaa mgonjwa anafaa kutumia, na anamuelezea ule mgonjwa, anamuelezea zile side effect anaweza pata, ndo akipata hiyo side effect asishtuke. Kwa sababu karibu kila dawa inaweza kuwa na side effect, like, ama vile atakunywa baada ya chakula ama kabla chakula, ama asikunywe pombe, ama kama anakunywa anatumia dawa zingine, basi anaweza hizo dawa zinaweza kuwa zitangamane na zile zingine. So saa hii kama kuna dawa zinapeana kwa yale mahospitali ambao wanafamasia wako, mimi siwezi kusema kama wale sisi kama wale technical katika ile mambo ya dawa, then tunashuku na tuna wasiwasi sana kama.
Kama wale wananchi wanapata hizo dawa vile zinafaa, na kama wakitumia kama zinaweza kuwadhuru, kwa sababu dawa ni sumu.
Kwa hivyo Mkenya anapokwenda hospitalini akiwa mgonjwa apate pale mwanafamasia ampe dawa, na labda umetueleza kwamba kuna ile orodha ya wale ambao mnawatambua kama wanafamasia, lakini kuna wale wanaosema kwamba hamwatambui, hawaelewi ni kwa nini bodi yenu haiwatambui kuwa wanafamasia au watu ambao wanaweza kupea Wakenya dawa, na ni watu ambao wamehitimu, ni watu ambao wanajulikana. Inakuwaje kwamba kuna wale ambao hawamwatambui? Ni masharti gani, ni vigezo gani ambavyo mnazingatia?
Kuna katika regulation ya pharmaceutical katika hii industry ya dawa, kuna wale wanafamasia ambao ndio wale wamehitimu zaidi katika hali ya madawa, ndio wanazitengeneza katika manufacturing, kuangalia, alafu zikifika pale hospitali wakuwa wako hapo kuhakikisha hizo dawa ziko vizuri. Lakini kuna wale wenye pharmaceutical technologies ambao wako na diploma ambao huwa tunafanya kazi nao. Huyo pharmaceutical technology anasaidia ule famasia kwa kufanya mambo ingine, lakini si ati yeye ako na authority ya kuweza kama ule mwanafamasia yuko sasa yeye anaweza mreplace. Ni kama vile kusema kuna ule daktari ambaye anapeleka mgonjwa theater, kama yuko, then kuna wale watu wa tuseme watu wa diploma kama clinical officers ati wanaweza fanya upasuaji yoyote ambayo ule daktari angefanya. Si hivyo. So tunakubali kuna wale cadres wengine wa diploma, saa zingine unasikia kuna wengine watu wako na certificate, wanaweza kuwa na ujuzi fulani ambayo wanaweza saidia, lakini si ati wakue kama wale wanaweza fanya kazi peke yao. Yes.
Na mtu tuseme hospitali, kuna wale wahudumu ambao wapo na labda mwanafamasia mmoja amegoma, hospitali inaamua kwamba imweke mwingine, hivyo inatambuliwa, inakubalika kwamba wanaweza kumweka mwingine asambaze dawa?
Kama ni mimi mwenye mwanafamasia ambao na wale wa members wao ni wale wamehitimu wako na ile degree, walifanya degree ya pharmacy. Sasa kama nimegoma na kukue mwingine kama mimi hajagoma ako pale, then hiyo ni sawa, lakini kama hakuna mwanafamasia mwingine basi dawa hiyo haifai kuwa hapo. Yeah.
Na kwa sababu kuna wale wagonjwa ambao kuna dawa ambazo wanazitumia, tuseme ni mgonjwa ambaye yuko na kifua kikuu ama yuko na virusi vya ukimwi ama yuko na saratani, anajua dawa ambazo anastahili kutumia, anafahamu viwango ambavyo anastahili kuzingatia wakati wa kumeza dawa. Iwapo atakwenda pale hospitalini na anajua dawa ambazo anastahili kutumia, itakuwa ni sawa yeye mwenyewe anapokwenda pale aagize kupewa zile dawa ambazo amekuwa akitumia, kwa sababu anajua ni dawa gani, hata kama mgomo unaendelea.
Sasa hiyo ndio imekuwa watu wakifikiri sasa, kama umekuwa ukitumia dawa fulani tuseme miaka 2, miaka 3 kama hiyo, unafikiria sasa umekuwa expert wa hizo dawa. Dawa zozote ukikuwa kwanza, kama zile dawa kwanza nilisema dawa tuseme za TB, za virusi, wakati wote ndio tunapatia wale wagonjwa dawa ya mwezi moja, na wakirudi kitu ya kwanza ni kuripot kwanza kama wamepata any side effect, ama pia tunaangalia kama hizo dawa wamepimwa damu kuhakikisha zile virusi, hizo dawa zinakabiliana na zile virusi. Sasa si ati unakuja tu unachukua unaenda nyumbani, kuna ile taratibu unafaa kufuata ndio tuhakikishe hizo dawa inafanya kazi vizuri, haikudhuru na pia unameza vile inafaa. So haifai kukua hapo kwa sababu umekuwa ukinywa dawa unakuja tu ati iwekwe hapo, unakuja unachukua. Kwa nini basi kama ni hivyo tusikuwe hata tunaweka pale sokoni wakuja wachukue huko?
Na hiyo sokoni kuna wale wanaenda kwenye chemist, maduka ya kuuza dawa, na waenda wanaagiza kupewa hizo dawa.
Yeah.
Hilo nalo litakuwaje? Kwa sababu iwapo mahospitali madaktari wamegoma, watu watatafuta mbinu nyingine.
Hizo yeah. Kwa chemist kuna wale members wangu ambao tunafanya kwa chemist. Hata mimi mwenyewe kama president of Pharmaceutical Society of Kenya niko na chemist yangu nafanya pale. Sasa mgonjwa akikuja hapa aseme anataka, ako na prescription, anataka zile dawa za kama ni za ukimwi, za TB, kwa sababu kule kwa serikali hajapata, basi mimi nitamuagizia ama nitampatia aendelee kukunywa.
Kwa hivyo ni sawa mtu anaagiza kununua dukani?
Yeah. Yeah. Chemist si duka. Chemist ni hapana, si duka la kuuza dawa.
Si ni duka la kuuza dawa, kwa hivyo ni duka.
Chemist si duka la kuuza, chemist ni pale mahali ukienda hapo utapata yule professional anaitwa pharmacist aweze kukushauri kuhusu zile dawa, na ndio pia aweze kupatia zile dawa. Mambo ya kulipa hiyo inakuja baadaye. Si ati unajua kuna wananchi wamekuja kusema ile tu ni duka la dawa. Ile mambo si ati vile iko, si kama ile duka unaenda unanunua maziwa, sasa watu wanaenda hapo unasema nipatie maziwa 5 kama kawaida. Haiwezi kufanya hivyo. Unaenda hapo utakuja na ile prescription, tutaangalia hiyo prescription imeandikwa vizuri, pia tutakuuliza kama unameza dawa zingine, na ndio sasa kama tukishafanya utaratibu yote, basi tutakupatia zile dawa na kuhakikisha tumekueleza vile utaenda kuendelea kuzitumia.
Na Kimani Kamau anasema anaunga mkono wanafamasia nchini kwa kusema kwamba hawatasambaza dawa hadi mgomo wa madaktari ukamilike. Patrick Adera anasema nikuulize, unaposema kwamba kuna wale wanaohusika katika usambazaji ama kupeana dawa kule hospitalini ambao hawajahitimu, unamaanisha nini?
Nimesema wale wajahitimu, wacha niseme hivi, wale wamehitimu ni wale wanafamasia. Alafu kuna wale ambao wako na diploma ambao kama mwanafamasia wale ni members wako pale, pia yeye anaweza kuwa hapo kuweza kufanya kazi na kusaidia kazi zile zingine vile sheria ina mruhusu. Kuna ile level zile dawa wanaruhusiwa kukuwa nazo na zile ambazo hawezi kuwa nazo. Ingine kuna mambo ingine ya famasia ambayo sisi wanafamasia ndio tunaruhusiwa kufanya, na au labda either wafanye tukiwaangalia ama tunagawia, tunawaambia zile wanaweza fanya, zile hawawezi kufanya.
Na kwa hayo masharti ambayo mnaweka kama wanafamasia, kuna yale masharti ambayo yanawekwa katika hizi duka za kuuzia dawa, haya maduka, kwamba mtu anapoenda kununua ama mtu anapouza madawa, kuna masharti ambayo yanastahili kuzingatiwa. Na mimi kama Mkenya ninapokwenda pale katika duka la kuuzia dawa niagize dawa, nini ambacho naweza kuona ama kuangalia ama kuuliza kujua iwapo yule anayeniuzia dawa ni mtu ambaye labda mnamtambua, mtu ambaye ameidhinishwa?
Kwanza mimi nimekuwa katika televisheni, magazeti, kwa redio kuelezea ile taratibu ya kama unaenda katika zile duka za kuuzia dawa vile unafaa kufanya. Kitu ya kwanza ukifika hapo unafaa kwanza uangalie kwamba ile duka imesajiliwa na katika ile bodi ya kusajili hizo duka za dawa, ile Pharmacy and Poison Board. Siku hizi in fact kwa sababu ya vile sisi wa Pharmaceutical Society tuliweka mkazo, tukawaambia wananchi wanauliza kama wanatembea katika mjini town watawezaje kujua kama ile duka imesajiliwa. Sasa siku hizi ukiangalia hata kuna zile poster zimewekwa hapo, na watu ukikuwa na simu yako hiyo poster inafaa iwekwe kwa mlango, unaweza tuma na nambari fulani na itakwambia ule daktari ako pale ndani na kama hiyo duka imesajiliwa. So hiyo ndio unafaa ufanye. Ukiingia pale basi uone huyo daktari, na kama kuna dawa ulikuwa unataka utamuelezea uko na shida gani. Huyo daktari, huyo famasia yeye ndo ata decide kama utahitaji kwenda uone wale medical officers wa kuexamine, na labda kuna zile lab test watasema ufanye, ndio sasa akupatie prescription ukuje ununue dawa.
Lakini unajua kwamba hapa nchini Kenya kuuza dawa ni kama biashara ambayo kila mmoja anaifanya. Na unapoangalia Wakenya wengi wanaumia. Ni siku ngapi? 21, 23 tangu mgomo uanze. Wengi wanakuwa pale nyumbani, unahangaika, hauna dawa. Unaona lisilobudi hubidi. Kwa hivyo unaenda tu unanunua dawa, haijalishi ni wapi unanunua.
So, kitu ya kwanza, zile duka ambazo hazijasajiliwa hazifai kuwa pale. Na hiyo ndio nimesema kama zipo basi wale wamefeli ni ile idara ya kuhakikisha hizo dawa haziko, ile Pharmacy and Poison, hiyo ni idara ya serikali.
Lakini zipo.
Na mimi nimesema wakati mwingi katika tuseme zile vitongoji duni ama kule vijiji, kule mjini, karibu 30% ya duka hizo ambazo zinauza dawa hazijasajiliwa, na ile idadi ya kuhakikisha hizo duka ziko haifanyi kazi vizuri. Hiyo nimesema mara nyingi. So ndio tunasema sisi kama wanafamasia tulikuja na ile logo inaitwa Green Cross. Imeandikwa Pharmaceutical Society of Kenya. Ukienda kununua dawa, kwa sababu ile idadi haijahakikisha hizo dawa hizo mali nyingine hazijafungwa, basi angalia ile Green Cross imeandikwa Pharmaceutical Society of Kenya. Hiyo tunakuhakikishia ukinunua dawa pale, ule ako pale ni mwanafamasia tu, ile dawa atakupatia ni ya hali ya ile inafaa, na hiyo dawa ukipatiwa utaweza kupona. Sasa ukienda tu ununue dawa katika duka yote imeandikwa duka la dawa ama chemist, hiyo nakwambia hiyo inaweza kuwa unanunua dawa zile gushi, inaweza kuwa ule mtu anakuzia pale hajahitimu, na vile ile dawa atakupatia kuna uwezekano wa juu kwamba itakudhuru.
Kwa hivyo ni vizuri ambapo umetaja kwamba huenda kuna dawa gushi ambazo Wakenya wanauziwa, kwa sababu wakati mwingine ninapoenda hospitalini ama kwenye haya maduka nitaambiwa kwamba hata kama hatuna hii dawa, kuna hii ambayo unaweza kuitumia, generic, sijui original, sijui nini. Vitu kama hivyo huwa vina tatizo, ama dawa hizo zinafanya kazi kwa usawa, ima iwe ni ile ambayo nimekuwa nikitumia ambayo labda nimeambiwa hospitalini ni original, kwa sababu hospitalini ninapopewa dawa siambiwi chukua hii ni original, chukua hii ni generic.
Yes.
Inakuwa kuna tatizo lolote?
Unajua wana Kenya wengi ambao si wanafamasia hawajui tofauti ya hiyo jina generic na ile inaitwa nini original. Kwanza katika lugha ya kifamasia hatuna ile neno original. Kuna zile tunaita ile innovator brand Na generic brand. Innovator brand ni kama dawa imefumuliwa wakati wa kwanza, then itapatiwa jina fulani. Sasa hiyo ndio inaitwa innovator brand. Alafu itaweza kupatiwa ile protection ile inaitwa patent katika miaka tuseme 20, na after hiyo miaka 20 ikipita, mtu anaweza tengeneza hiyo hiyo dawa lakini ataita jina ingine. Sasa hiyo jina ingine ndio itakuwa hiyo ni jina ingine, lakini ile active ingredient ni the same. Ule mtu anaweza kuhakikisha that ile dawa unapatiwa, tutaki wananchi wakuwe wanatatanisha ati hii dawa ni jina ingine na hii ni ingine.
Bado ni sawa.
We enda kwa ile duka na kisha umehudumiwa na mwanafamasia, yeye ndo anaweza kukwambia ile vile unafaa kumeza hiyo dawa.
Naam. Na pia mmetishia kwamba kuanzia mwezi huu wa Januari, zimebaki siku ngapi? Kama 3, 4 hivi, mnasema kwamba hamtasambaza dawa katika hospitali za humu nchini mahala ambapo kuna mgomo.
Yes. Yes.
Je, bado huo ndio msimamo wenu? Na hali hiyo imetokana na nini na inaweza kuzuiwa vipi? Kwa sababu itakuwa na athari kubwa sana kwa wananchi, kwa sababu dawa hospitali bila dawa si hospitali. Je, bado huo ndio msimamo?
Kwanza huo huo ndio msimamo, kwa sababu na sababu ya kupeana hiyo, na hiyo ndio sisi kama wanafamasia sasa tulipeana hiyo ni advisory opinion ya our members kukuwakumbusha kwamba sheria ile ya Pharmacy and Poisons Act Cap 244 inasema dawa hazifai kuwa mahali ambao wanafamasia hawako, na pia wagonjwa hawafai kupatiwa, mtu yote hafai kupatia wagonjwa dawa isipokuwa mwanafamasia. So tumewaambia wazingatie, hata kama ni wale wanafamasia wako wanafanya kule KEMSA, ukiambiwa utoe dawa upeleke katika hospitali fulani ya serikali, first kwanza wale famasia wako KEMSA labda pia wao wamegoma. Wengine wamegoma kwa sababu hii mgomo yote inahusu hata wale. Kwamba huko hata KEMSA wale wa pharmacist wako. Wale pharmacy wako katika ile hospitali za district hospital ama zile za serikali hawako. Hatuwezi kupeleka sumu mahali ambapo wale wenye wanafaa kuangalia hizo sumu inawekwa vizuri, zile dawa na kupeana vizuri itakuwa hapo. Ile inaweza zuia hiyo ni serikali, na mimi nilihimiza rais wa hii nchi azingatie huu mgomo wa madaktari katika kwa haraka sana. Watu waende, wa madaktari waweze kurudi kazini, kwa sababu ile unajua watu wamekuwa wakisema katika ile CBA. At CBA ni equals to 300, ni kama ile asilimia 300 ya mshahara.
Naam.
CBA iko na mambo mingi hapo, na hiyo CBA ikikuwa implemented, wale watu watafaidi sana, si madaktari, ni wale wananchi ambao wanahudumiwa katika zile mahospitali ya serikali.
Na kuna ni mada ambayo tunaendelea nayo katika taarifa zetu za KTN leo mtazamaji, ambapo leo tutakuwa naye mwenyekiti wa muungano wa madaktari nchini KMPDU, atakuwa akitueleza kuhusiana na haya makubaliano yalihusu nini haswa na mbona madaktari bado wenye wako kwenye mgomo. Kosgei Ruben anasema haungi mkono hiyo hatua yenu ya kutosambaza dawa kwa sababu anasema madaktari nyinyi tu mnaogoma ndio mnamiliki haya maduka ya madawa. Si ni kweli?
Yeah, obviously.
Haya, asante. Ningependa tuendelee lakini muda umekwisha. Tukutane katika taarifa za KTN leo ambapo tutaendelea na mengi zaidi kuhusiana na mgomo huu wa madaktari. Nimekuwa wako Zubeida Koome kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha taarifa hizi, tukielekezwa na Okedi na mtayarishi wa kipindi Rebecca, wapiga picha wanasa sauti, mafundi wa mitambo, kila mmoja anasema shukrani za dhati. Tukutane kwenye KTN leo, usiende mbali.